Havitoi utabiri, havikuonyeshi njia kwamba hii njia unakosea, nenda huku. Si ile hata fimbo ya Musa ilikuwa inamuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana wote ambao mmejiunganisha katika maombi yale ya mwishirio wa majira na mwanzo wa majira mapya tunaokwenda kuanza kuomba kuanzia leo. Mungu awabariki sana wote mmejiunganisha. Haya, twende. Maji ya Meriba tumeyaona hapo. Yakobo 5:14. Hapa ndio wanazungumzia mafuta tena. Hii ya kwanza yote inazungumzia hakuna maji ya upako hata siku moja. Yaani Biblia nzima haina maji ya upako. Ni uzushi. Haya maji yote yaliyotajwa hapa ni maji ya maagano. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani mgonjwa, na waite wazee wa kanisa, nao cha kwanza wafanyeje? Wamuombee. Pili, na wampake mafuta kwa jina la Yesu. Hapo ndio napotaka niweke pause ili kwanza nikufundishe vizuri. Kwa nini kitabu cha Yakobo kimezungumza? Nataka niwaambie Wakristo wengi hamwambii ukweli makanisani kwenu. Kwa nini kitabu cha Yakobo hapa sura ya 5 mstari wa 14 kimezungumza mtu akiwa mgonjwa awaite wazee. Wazee wale cha kwanza kabisa wamuombee. Hii narudia tena, watasema nimeongeza. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamuombee kwanza na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Cha kwanza afanyeje? Alafu pili, nitakueleza kwa nini ni hivyo. Nitakueleza kwa nini ni hivyo. Hebu niunganishe na andiko hili hapa, alafu yote mawili ni ya tafsiri kwa pamoja. Hili hapa ndio babu kubwa hili. Hili hapa liko Luka 10:30 mpaka 34. Luka 10:30 mpaka 34. Kuna kisa cha mtu ambaye aliumia na makuhani akawa anampita, akaja Msamaria akamchukua. Haya, nasoma kipengele cha 34. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Yule Msamaria, mnakumbuka kisa cha Msamaria? Angalia alichokifanya hapa. Kule si tumeambiwa akiwa mtu mgonjwa kanisani awaite wazee, cha kwanza wamuombee, sio? Cha pili wampake mafuta kwa jina la nani? La Yesu. Kama mafuta angekuwa yana nguvu ya Mungu, angesema tu wamuombee kisha mpake mafuta tu. Unajua kwa nini alisema kwa jina la Yesu? Kwa sababu mafuta ni kama vile dawa, kama vidonge, kwamba anywe dozi kwa jina la Yesu. Nitakueleza utaelewa. Hii ni madhabahu inayofunua ukweli. Twende kwenye chini. Alipomchukua yule mgonjwa, anasema alikwenda akamfunga jeraha lake, na kwenye jeraha akampaka nini? Narudia tena hapa tena kwa Kiingereza. Akakaribia, anasema hivi, came to him and he bound up his wounds, akafunga zile jeraha zake, pouring on oil and wine, akamwagilizia mafuta kwenye jeraha na ya vidonda na wine. Wine mnajua ni divai. Divai. Akamwagilizia divai pamoja na mafuta. Kwa hiyo ina maana divai ya upako. Na yale mafuta, yule jamaa alikuwa sio mlokole, sio Mkristo, alikuwa ni mtu wa mtaani. Akachukua mafuta akafanyaje? Akamwagia kwenye jeraha. Leo ndo nataka niwaambie, mafuta yoyote mnayodanganywa kwamba ya upako sio mafuta ya upako kwa maana ya nguvu ya Mungu. Hakuna mafuta ya nguvu ya Mungu. Mafuta yanakuwa ni ashirio tu. Nguvu ya Mungu ni mtu anapokuwa ametamka, aliyekuwa ana roho wa Mungu ndani. Ndio maana huyu mpagani alipomwokota mtu aliyejeruhiwa, walichukua mafuta, kwa sababu mafuta ya zabibu ya mzaituni ni dawa ya kawaida kabisa, tiba mbadala, madaktari wanajua. Tunakaa tunadanganyana hapa, kuna mafuta, kuna maajabu, kuna miujiza, kuna ni upumbavu na chelewesho. Mafuta Ya mzabibu, mafuta yoyote ukishaambiwa yanatumika kwa ajili ya tiba, maana yake ukiombewa kama mafuta hayo yanaweza kutibu jeraha. Kwa mfano Timotheo aliambiwaga, mnakumbuka Timotheo aliambiwa atumie pombe kidogo kwa ajili ya matatizo ya tumbo, na yeye kumbuka aliambiwa atumie kwa jina la Yesu. Swali, pombe nazo ni za upako? Mbona unapochanganyikiwa kwenye dunia? Sio kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia chenyewe kina nguvu ya Mungu. No. Kwa mfano fimbo ya Musa, kwa hiyo fimbo zina upako. Yaani tukikata tukimti tayari kina nguvu. Nguvu haipo kwenye vitu. Hivi vitu viko tofauti wapendwa, haleluya. Yaani kama vile unavyoambiwa hivi, limao inaweza kuondoa allergy. Kwa hiyo mtamtuma muumini hivi, njoo nikuombee, una allergy, njoo nikuombee. Ndio Yakobo alivyosema hapa, muite huyo mtu mumuombee kwanza. Baada ya kumwombea, mwambieni akatumie hiyo limao kwa ajili ya kutibu allergy kwa jina la Yesu. Sijui mnanielewa hapa? Na kwa sababu watu wamedanganywa muda mrefu, kuna watu hawataelewa. Lakini kwenye huu mfano sasa, huyu mtu alikuwa sio mlokole, sio mtumishi. Kwa nini alimchukua huyu mtu njiani mwenye jeraha alafu akammiminia mafuta? Haya mafuta aliyatoa wapi? Kanisa gani? Mafuta yenyewe, mafuta kama kawaida mzaituni yanatibu baadhi ya magonjwa. Ndio maana ukichukua alafu umemwombea mtu, unamwambia kwa mujibu wa mafuta yale ya mzaituni, kama ambavyo umejifunza na madaktari wamekufundisha, unaweza ukamwambia yanatibu hilo donda, hilo donda lako nenda kalipake mafuta. Kwa hiyo akipona, muujiza ule sio wa mafuta, bali ule mmea wa mafuta ule wenyewe mzaituni ni mti ambao una tiba. Tunaelewana? Tunaelewana hapo? Ni mti ambao una tiba. Kwa hiyo kudanganyana kwamba eti mafuta ya upako, upako, hakuna mafuta ya upako, ni ya kujipaka. Yaani mafuta ya upako ni yale ambayo ukitumia unakwenda tibiwa, yanakutibu hata usipoomba, yanatibu. Ndio maana Timotheo aliambiwa tu tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na matatizo yanayokupata mara kwa mara. Swali, pombe ni mvinyo. Je, kwa hiyo ina upako? Si ina maana tu aliyogundua kwamba ndani ya pombe kuna sumu ambayo inaweza ikaua wadudu wanaomsumbua Timotheo kwenye tumbo. Si nafahamu hata ile pombe ile, kuna pombe kali zile za kama gongo hivi, wale watu ambao wanapumu huwa wakitumia wanapata nafuu. Tunaelewana vizuri? Zile pombe kali hivi, sijui wanaita number 1, sijui nilisikia kipindi cha nyuma nasema na zilikuwa zinaitwa number 1, sijui siku kama yapo haya. Vinakaa kama vipati. Walikuwa wanatumia watu wale wenye pumu, akitumia tu tayari mapafu yanafunguka. Unaona eh? Haina maana yana upako. No, ni kemikali zilizoko mule zinaonekana zikiingia kwenye mwili zina uwezo wa kuondoa allergy iliyomshambulia mtu. Kwa sababu hiyo, ili mtu asipate madhara, anachukua hicho kitu anasema kwa jina la Yesu, ngoja ninywe nipone. Maana mafuta ya upako manake ni mafuta dawa. Tunaelewana? Mtu akikwambia maji ya upako, nataka leo niwafunulie mambo mtashangaa. Akikwambia maji ya upako, hakuna cha maji ya upako. Maji ni maji tu. Maji kwa asili yake, wapendwa, ni dawa. Na nitawaambia kazi za maji. Tena maji ni hatari kuliko mafuta. Maji yana nguvu za ziada kuliko mafuta. Maji yana spirit, yana roho kabisa. Lakini haina maana hivyo yalivyo, yana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo divai hii imetajwa hapo, huu mvinyo ambao alipakwa kwenye kidonda ulikuwa ni tiba. Mafuta hayo yanayoita ya upako alipakwa huyu mtu kwenye kidonda, nayo yalikuwa ni tiba tangu kale mpaka sasa. Ndio maana Israeli hawanaga mafuta ya upako kama ya upako eti kwamba upako, wanatumia mafuta kama tiba. Hawatumii kwa jina la Yesu wala kwa nini, kama tiba. Mzaituni hiyo wanatumia kama kawaida. Leo kuna mjinga mmoja anakuja anakuuzia mafuta pesa nyingi, eti uende ukapone kansa, anakupotezea. Nani daktari, nani kakwambia mafuta ya mzabibu ukienda kupaka pale Inaweza ikatibu kansa. Kansa inataka maelekezo ya ufunuo wa kitu halisi ambacho akinywa mtu kinaweza kurudisha uzima kwenye kansa. Alafu ndio ukiombea kwa jina la Yesu. Ndio ninavyofanya mimi hapa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na magonjwa ya tumbo, labda vidonda, ninaangalia ni vitu gani ya kutumia ambavyo kwenye vyakula ambavyo akila vidonda vinatulia, gesi inaondoka. Ninamwambia chukua hivyo tuviombee kwa jina la Yesu ili viwe vya maagano, viwe na nguvu ya Mungu. Sasa leo mtu ana tatizo lingine, anaenda kunyweshwa mafuta yenyewe yanaitwa mafuta ya kupaka, ya upako, yani ya kupaka, alafu ananyweshwa yananyoka ya kunywa na kati ya kupaka yale. Yaani watu wanakwenda kama wachawi na watumishi wengine kama wachawi. Kitu cha kupaka unamnywesha mtu, hujauliza daktari kwamba athari za hiyo kitu ni nini. Watu waliharisha, kuna watu kuna pindi walinyweshwa mafuta kwenye maombezi, waliharisha watu vibaya. Mmoja alikuja kwangu akasema, baba, nimeharisha nikajua nitakufa. Kanyweshwa mafuta mengi. Watu wanakuta mwili wenyewe hutaki mafuta yaliyozidi, unakuwa unamnywesha eti mafuta ya upako. Wewe ushajua ni ya upako, kwa nini unamnywesha? Tafsiri ya neno upako maana yake kupaka. Kiingereza ni anointed. Anointing. Leo itakuwa anointing water. Tangu lini mafuta yakawa maji yakawa ya kupaka? Hii ni ushamba wa lugha hii, eti anointing water. Mafuta maji ya kupaka. Tangu lini maji yakawa kupaka? Maji ni ya kunyunyiza. Sprinkling. Kama vile uko unanyunyizia, maji ni ya kunyunyiza, maji ni ya kunywa. Wangesema hivi holy drinking water, ningewaelewa. Sio anointing water. Yaani mafuta ya kupaka, maji ya kupaka. Sasa maji unapaka tu. Maji si ya kunawa. Kama mtu ana tatizo linalotakiwa liondoke kwa maji, ni kunawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kipengele vizuri cha masuala ya mafuta, chanzo chake. Mafuta yote unayoyaona wanasema ya upako, yenyewe kama yenyewe bila kuombewa bila nini, yanatibu baadhi ya magonjwa. Ni dawa kwa jina lingine, ni dawa. Kwa sababu hiyo ndio maana nimewaambia kwamba mafuta yanatumika, lakini sio kitapeli kama hivyo wanafanya, sio kiutapeli. Yanatumika kwa uhalisia, yanajulikana ni ya nini, una tatizo gani. Sio kila tatizo mafuta, kwa sababu mafuta ni kama dawa unapoona dawa nyingine. Kama vile unapotumia limao kujitibu kwenye jambo fulani, sio kila kitu ni limao. Unauma vidonda, mtu anakwambia kula limao kwa vile tukashaihalalisha kwamba ni la upako, wakati vidonda vyenyewe vipatana na limao, nini kitakacho kutokea? Si balaa. Tunataka hii madhabahu hiyo madhabahu ya wasomi, ya wasomi wenye uelewa wa mambo yote ambayo wanayasikia watu wanayosema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye maji. Maji yana asili ya uponyaji yenyewe, sio kwa mtu aliyeokoka, hata asiyeokoka yana asili ya uponyaji. Kwa mfano, mtu akila sumu, sio anasema anatakiwa anywe maziwa. Maziwa yenyewe na yenyewe pia yamo katika vitu dawa. Tunaelewana? Sio maziwa tu. Mnakumbuka Mungu alisema maziwa na nchi ya maziwa na asali. Asali yenyewe na yenyewe pia ni holy, ni takatifu, ni dawa. Kwa hiyo mimi naweza nikaja hapa nikasema hapa kuna watu nataka niende nikaombee kwa njia ya asali. Lazima nitoe ufafanuzi. Kitu gani nakwenda kukiombea? Sio kila kitu kinatibiwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ya ufunuo na maombi ya mwili kabisa ambayo yanatokana na vitu. Kwa mfano, maji naweza nikatumia kuwa maji ya agano ya uponyaji, maji ya uponyaji kwa kawaida kabisa. Yaani nimemuuliza mtu kwamba una tatizo gani? Labda tatizo langu mimi labda sipati choo. Si unanielewa vizuri? Alafu mimi nikatafakari Katika roho kwamba kutokupata choo sasa hapa dawa nini? Roho Mtakatifu ataniambia, mwambie unamuuliza umekula chakula? Eh, nimekula. Kwa kawaida mtu akila chakula, akinywa maji, cha kwanza atasikia kwenda uani. Akila vizuri, akinywa maji. Unajua ni kawaida kabisa katika mfumo. Kwa hiyo mimi nitakuja, sio uchawi, sio mazingaombwe, wala sio upako gani wa kijingajinga huko. Ni elimu ya kawaida kabisa. Nitachukua maji, nitapiga mahesabu. Huyu akinywa, kama akinywa kikombe kimoja na nusu, lita moja kasoro, tumbo litakuwa limejaa. Likijaa atasikia haja, ataenda haja. Si unaelewa vizuri? Sasa kwa sababu nitaombea, nitaambia Mungu naomba, kwa sababu katika hali ya kawaida akinywa mtu maji mwenye mfumo wa kawaida lazima asikie haja, na huyu asikie haja. Sasa naomba itumike kimuujiza, unanielewa? Ndio nitachukua maji kwamba anywe, na yatakuwa sio kwamba yanamtibu, yatakuwa kazi yake ni kutunisha tumbo ili tumbo lisukume takataka, wala sio kwamba maji yanaenda kufanya miujiza yanageuka sijui nini ndani, hakuna lolote. Yaani maji yanachofanya kuvimbisha tumbo ni elimu, ni hekima ya maarifa kwamba tumbo litavimba, likivimba sasa naomba ile pepo linalozuia kwa jina la Yesu liachie, nguvu ya Mungu iwepo ndani ya haya maji yasukume huyo ajisikie haja, na atakwenda haja hata kama asikie haja akinywa pasi. Sababu asili ya maji, mtu akila chakula akinywa maji yanampa kusafisha tumbo, kazi yake ni kusafisha. Tunaelewana vizuri? Ndio maana unaambiwa hata mtu akiwa na UTI anaambiwa anywe maji kwa wingi, sio? Sasa sio ndio udanganye watu una UTI. Kuna maji ya upako hapa, chukua maji hapa, chukua chupa 10 hizi kwa siku tatu. Si ungemwambia tu akanyoge lita 2 kila siku. Ni taratibu za kawaida hizo kabisa. Kwa nini mtapeli muibie? Ndio wanavyoibiwa watu sasa. Yaani kile ambacho wanatuambia madaktari, kanywe maji ili usipate UTI. Kama wasingekuwa wanasema wangekisema hao watumishi. Wangegundua wao kama madaktari kugundua, wangewaambia una nini? UTI haiponyi. Tunaombea haiponyi. Una UTI haiponyi. Sikiliza, Bwana asema chukua hii ndoo moja lita 20 hizi, utatumia lita 18 hizi kila siku, tumia lita 3, alafu itakuwa ni kwa siku 6. Ndani ya siku 6 Bwana asema UTI itakuwa imeondoka automatically. Hata usiposema Bwana, mtu akishakuwa na UTI ukimwambia atumie lita 3 kila siku, ndani ya siku 6 UTI haitaisikia. Si unanielewa vizuri? Lakini mtu anadanganywa, anaingizwa uongo hapo kwamba eti kuna upako. Upako uko asilia, yani Mungu ashauachia. Uko humo ndani, nguvu hizo zimo ndani ya maji, nguvu, maagano yako ndani ya maji. Tunaelewana vizuri? Ninawaondoa watu kwenye brainwash, msio mwana brainwash watu. Kwa hadaa, kuwadanganya ili kwamba muone kama vile sisi kuna vitu vya ajabu. Dunia imejaa, yani dunia ina kila kitu. Hapa leo tutasema vitu ambavyo utamshangaa. Twende kwa Musa. Musa alitumia fimbo kwenye kitabu kile cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka, Musa alitumia fimbo. Kutoka sura ya 4 mstari wa 18. No. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 20. No. Yes, sura ya 4 mstari wa 20. Akachukua ile fimbo akaweka mkononi mwake. Na mtu anaweza akasoma hata mpaka 20 na ngapi hapo. Na hapa hiyo sura ya 4 pia kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sura ya 4 Kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kwenye Luka sura ile ya 4 mstari wa 18 panaonyesha Yesu hakupakwa mafuta, bali Yesu anasema hivi. Kuna upako, hakuna mafuta ya upako, kuna mafuta ya hakuna sijui eti kwamba eti Yesu amepakwa mafuta. Yesu hakupakwa. Sikiliza Luka 4:18, Roho Bwana juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Mmesikia hiyo? Amenitia mafuta Walitumia lugha kamili ya amenitia mafuta, ingawa huku wamesema amenipaka, lakini huyu aliyetafsiri Kiswahili ametafsiri Kiswahili fasaha cha kutokea kule. Kwa sababu gani? Mafuta huwa yanatiwa ndani ya mtu ama yanapakwa nje. Kwa Musa wengine walichovya mafuta hivi miguu yao hivi, walichovya, ndio wengine wakaanzisha kuwadanganya watu kukanyaga. Naelewa vizuri? Lakini kwa nini walichovya? Miguuni mwao kulikuwa kuna maradhi, wanapochovya wanakuwa na uponyaji, kwa sababu mafuta yale ni ya uponyaji, sio ya maombi. Sijui unanielewa? Yenyewe yalikuwa ya uponyaji automatically, automatically yanaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje kwenye reality. Unapotaka ugeuze kitu kiwe cha maagano, tunatoka kwenye vitu vya upako kuja kwenye maagano. Tunaelewana vizuri? Maji ukiyageuza kuwa ya maagano, lazima ujue kwanza maji asili yake yanafanya kazi gani kabla hujaanza kuyatumia kimaagano. Yaani maji kama maji huwezi kuyatumia kinyume chake, yaani kinyume cha yalivyo yanavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maji kazi yake kusafisha, ujue yatalenga kusafisha, yatalenga kutakasa. Kama maji kazi yake ni kuotesha mimea, mimea ichipue, kazi yake itakuwa ni hiyo hiyo. Ndiyo maana kwa mfano mtu akiwa amezimia, ukachukua maji, hata usiombe, ukachukua maji ukaweka mkononi, ukaanza kunyunyiza hivi, ukanyunyiza, matone yakaanza kudondokea, lazima mwili utashtuka. Ama ukamwagia hivi, lazima mwili automatic utafanyaje? Utashtuka. Sio kwa sababu ni ya upako, no, asili yake iko hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa vile yana ishara ya kuamsha vilivyolala. Kwa mfano mtu akilala usingizi, ukimwagia maji, si unaona kinachotokea? Lazima atashtuka, si ndio? Ndio maana mtu akizimia, kama unafanya maombi ya ufufuo, ukahusisha na maji, automatically maji yana asili ya Mungu kwa sababu yanatoka juu, sawa? Na yenyewe ndani ya maisha ya mtu yana asili ya kutia uzima, uhai wa kawaida. Kwa ukiyatumia kwenye maombi, sasa nguvu ya Roho Mtakatifu atayatumia barabara vizuri, kwa sababu umeenda sawa. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu umeenda vipi? Umeenda sawa, hujapishanisha. Sasa ni hatari sana kwamba hivi sasa utasikia Biblia inasema kimtokacho mtu kinamtia mtu unajisi. Maana yake vitu vichafu vinavyotoka mwilini. Unaenda sehemu unasikia kuna madhabahu eti kuna jasho la upako. Twende tu kwenye ule ukweli. Jasho linawezaje kuwa jasho? Kwa sababu washalazimisha watu wajue upako ni nguvu. Upako sio nguvu, ni kupaka. Jasho la kupaka. Haya, jasho la kupaka ili iweje? Tuambie, upako wa jasho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uponyaji. Jasho ambalo lenyewe ni uchafu uliotoka mwilini, yani mwili umeyatoa magonjwa nje ya mtumishi, magonjwa hayo wapakwe nayo watu, alafu watapona magonjwa. Huu ni utaira uliopindukia. Huu ni uchafu na utaira uliopindukia. Roho Mtakatifu mwenyewe ni usafi. Leo eti kuwa na jasho la upako. Jamani, jamani mwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Jasho la upako. Uchafu wa mwili. Mtumishi ananawa, anawaambia watu wapite chini wamwagilizie ule uchafu umiminike. Yaani anaoga miguu, ananawa miguu, alafu uchafu ule unamimiza kwenye vichwa vya watu waumini ili wawe na nguvu, wapone magonjwa haya. Chumvi ni kitu chema. Biblia imetaja ni kitu chema, si ndio? Kitendo cha chumvi kutumika tu kwenye mboga ni kwamba chumvi ni dawa. Tunaelewana? Lakini je, chumvi ni dawa ya nini? Sasa tukiangalia kwenye Biblia tunaona iliponya maji. Sawa?
Tena ilitajwa kabisa mpaka maandiko yapo. Imeitwa chumvi, chumvi ya maagano nafikiri. Sio upako, hamna chumvi ya upako. Hamna chumvi ya upako. Hamna chumvi ya upako. Chumvi ipo ya maagano, sio ya upako, sio ya kupaka, kwa sababu yenyewe huwezi kupaka, labda uilainishe na maji. Hii hapa, hii hapa ya chumvi ipo Walawi 2:13. Tena kila toleo la sadaka ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Chumvi ya nini? Ya agano la Mungu wako. Kwa chumvi ya agano sio upako. Tunaelewana vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomleta mtu unataka umtibu, labda umfanyie maombi fulani, unataka uhusishe chumvi, lazima uelewe chumvi yenyewe inafanya kitu gani kwanza. Huwezi kuzipishanisha roho alafu mtu akapokea muujiza. Huwezi. Yaani huyu mtu amepagawa na roho chafu, unamfanyia kitu kichafu ili roho chafu itoke. Inawezekana hiyo? Inawezekana? Yaani mgonjwa wa malaria unamfungulia mbu wa mng'ate kwa wingi ili malaria ipone. Mungu atusaidie sana. Chumvi ya maagano lazima uelewe chumvi inafanya vitu gani. Maandiko yanasema chumvi ni kitu chema. Tena nasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kitendo cha kusema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, tena maneno yenu yakolee munyu, yakolee chumvi. Maana yake unaanza kupata nani tafsiri chumvi ni kitu gani? Chumvi ina maana yake inapokuwa mahali ambapo hapatamaniki, mahali pasipo na ladha, si ndio? Patakuwa na ladha, si ndio? Kitu ambacho hakina ladha kinakuwa na ladha. Kwa hiyo automatic kama una ufunuo unajua kabisa ni shida gani za watu zikija zinahusiana na chumvi na shida gani zitahusiana na mafuta. Sio kila kitu. Sio kila kitu. Vingine ni maneno ya Mungu, tumaandiko kwamba Bwana, kwenye tatizo lako hilo kuna andiko umekiuka, fuata hili andiko, fanya kwenye kama inavyoagiza Biblia hapa, utaona mambo yamekwenda vizuri. Kwa kawaida kitu chochote kile kinachofanya kazi ama kinachoashiria chenyewe huwa kina uwezo kufanya kazi fulani. Kwa mfano, labda kwenye akili yako unataka uzae watoto manene, utaki watoto wembamba, unataka watoto manene manene, si ndio? Si ndio? Basi unachokifanya ni kung'aza macho kwamba Biblia inatufananisha sisi na miti. Unaanzia hapo, ufunuo unaanzia hapo. Mti gani unakuwa mnene mnene? Unasema kuna mbuyu. Umeona eh? Kwa hiyo unasema sasa pale kitu gani kinaweza kikawa chimbuko la unene wa mbuyu? Nasema kwani si mbegu ukipanda inatoaga mbuyu na unakuwa mnene? Kwa hiyo ndani ya mbegu ya mbuyu kama nitampa, nitaombea, nitasaga vizuri unga wake, nitaombea kwamba mtoto azaliwe mnene, automatic roho inayofanya mnene huo mbuyu huo mnene itaingia. Sasa huwezi wewe, mtu amekuja anasema bwana, mimi ni mnene sana, nataka niwe mwembamba. Sasa kwa vile umejua mbegu za mbuyu ndio zinaombewaga, unakurupuka na huyo sasa ambaye ni mnene anataka awe mwembamba, unajua ni mbegu tu ya mbuyu, kuna upako wa tumba za mbuyu hapa. Mungu wangu, unampatia mtu wa watu, kumbe mtu mwenyewe anataka awe mwembamba, wewe unampatia mbegu zinazosababisha awe mnene. Ndio watu wanaopewa mafuta ya upako ambayo yana kitu tofauti. Kwa mfano, umeombewa Na mafuta ya karanga. Hujui mafuta hayo ni ya nini? Mtu amekuombea kakupaka mafuta ya upako, au unayoyaita upako ya karanga bila yeye kujua. Na wewe unataka upandishwe cheo. Tangu lini mkaranga ukawa mkubwa? Tangu lini mkaranga ukawa juu? Bwana Yesu asifiwe. Mkaranga ni kitu cha kukanyagwa chini, kitu kiko chini, maisha yake underground, yani ni chini. Tena yani inafaa kabisa mafuta yake yatumike na mchawi kwa ajili ya kumfanya mtu au maisha yake yaweje. Haiwezekani mtu na akili timamu ya ufunuo eti unaenda unatumia kila mafuta, kila mafuta unaona wapaka watu, kila mafuta, wakati hayo mafuta yana spirit, yana roho. Hayo maji yenyewe, kuna maji ya kisimani yana spirit yake, maji ya mvua yana spirit yake, ya mtoni yana spirit yake, baharini yana spirit yake. Yaani kila maji yana spirit yake. Yanayotembea na yaliyosimama yana roho yake. Japo yote ni maji. Yananena tofauti. Sasa mtu kila anakuja maji, hata hujui maji yenyewe ni ya nini. Umekurupuka tuna maji yako ya nani huko kwenye nini? Hujajua tatizo lake ni nini na maji gani yanafaa huyu mtu. Kwa mfano, huwezi kufanya maombezi ya kuondoa laana alafu ufunuliwe utumie maji, ukatumie maji ya kisima. Haiwezi kuondoka laana. Kwa sababu manake anabaki kama alivyo, anabaki vile vile, kwa sababu maji ya kisima yako hapo. Ukisoma kitabu cha nani, kitabu cha Kutoka kimefunua sana habari za hizo laana. Walikuwa wanaambiwa chukua maji ya mtoni, chukua maji ya mtoni, muoshe huyo na damu si ya njiwa, si na nini, alafu hiyo laana itaondoka. Kwa nini maji ya mtoni? Kwa sababu yanatiririka, yanakimbia, yanaondoka. Si unaelewa vizuri kwamba ile laana itafanyaje? Yaani hakuna ufunuo ambao hauna maana. Yaani wewe unatumia kitu alafu hakina maana, hata tukikileta kwenye uhalisia hakileti maana. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kumwombea mtu na mafuta, unayajua na mafuta ni aina gani? Ndio mnaenda kuwalaani watu wanakwenda kuwa na maisha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ajabu kwa sababu mtu hajajua ufunuo wa hicho kitu. Kwa mfano niwaambie, vitu vingi sana vinaweza vikawa vya maagano, sio vile vitu vya kwenye Biblia. Roho Mtakatifu akikufunulia viko vingi vya maagano. Mtu anaweza akafanya agano akaenda tu kwenye midizi, hii midizi mfano tu ndogo, labda mdizi ambao unazaa pacha, ule mdizi ambao unatoa ndizi za mapacha zile, ukaona kila inayozaliwa ni pacha, kila inayozaliwa ni pacha. Mtu akienda akiingiza imani kwenye zile ndizi pacha, alafu anataka azae mapacha na kuthibitisha kazaa pacha. Yaani iko wazi kwa sababu ni spirit, ni spirit anazaa pacha. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna watu wamekosana, au kuna mtu Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasikiliza, unajua channel hii bahati nzuri ni channel inayofundisha mpaka watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanasikiliza vitu vingine, nataka niseme vitu vingi mpaka naogopa. Wanachukua maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakwambia kabisa vitu vingi ni spiriti, na ukivitumia ukaunganisha kwa jina la Yesu vinafanya kazi kama ulichokiona. Yaani kwa mfano familia inasambaratika, inaparaganyika, haikai pamoja. Alafu uende ukafanye maombi kwa kutumia shina la mgomba. Sijui Mungu amekufunulia uchukue sijui mzizi, sijui uchukue nini, ukasema, ukatabiri, ukasema kama ulivyo mgomba huu hauachani na matoto yake, ndivyo familia wewe mtarundikana hapo nyumbani mpaka mwanze kutafuta njia ya kuondoka. Kwa sababu mgomba unazaa hapo kwa hapo, si unaona unazaa? Watoto hawaendi mbali, wako hapo kwa hapo. Kila kitu kiwaambie kina maana yake. Hadi fimbo ya Haruni, ukisoma fimbo ya Haruni ilikuwa fimbo ya mti fulani, yaani walikuwa wanaangalia hata aina ya mti, hata akaiweka mahali fulani ikawa inachipua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna mtu labda ni mgonjwa kiasi ambacho yaani siku zote yeye afya yake haisha, yaani ni kunyauka tu, ni kunyauka tu, ni kunyauka tu. Alafu ukapata ufunuo, ukikutana na mmea ambao ukiukata pa alafu ukautupa, maji tu kidogo yakipita tena unachipua wenyewe hata kama hujapata huyo mtu hapo, ukafanya maombi ya kupitia huo mmea, anaamka.
Kama ulikuwa mjui maana ya vitu vya upako, yaani vitu vya upako maana yake unaangalia huyu mtu tatizo lake ni nini. Je, ni kitu gani kinafanania na shida yake kwenye vitu, kwenye miti, kwenye sijui naelewa vizuri. Mtu amefukuzwa kazi, maana yake ameondolewa kwenye kiti, si ndio? Sasa unataka uombe. Sasa unasema naomba vipi kaondolewa kwenye kiti chake au arudi pale ofisini na kwenye kiti, maana yake kafukuzwa kwenye kiti, kainuliwa kwenye kiti. Sasa ili umrudishe, unadili na kiti. Kiti ndio nafasi. Si nasema nyumbani kuna makao mengi na kwenda kuandaa mahala pa kukaa ndio chance. Ukisikia neno chance ni mahali pa kukaa. Kiti kina tafsiri nafasi, chance yako. Hicho kiti kina tafsiri chance yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kule kazini ameondolewa, maombi yake ukija ukiyafanya, kama utakuwa umeelekezwa, sio lazima iwe hivyo, lakini kama utakuwa umeelekezwa kesi hiyo ikafanyike kwenye kiti, ukifanya maombi kwa kutumia kiti, maana yake umelenga issue yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umelenga. Kwa mfano, kuna mmoja nilikuja nikamwombea, alikuwa amefanyiwa dhuluma fulani kwenye, alikuwa ni mkuu kwenye tunaita manispaa fulani hivi kwenye jiji ilikuwa. Sasa yeye ana nafasi kubwa pale alikuwa. Sasa kuna shida imetokea. So wakati nakuja kumwombea, nimemwombea alafu kakaa kwenye kiti. Nikamwombea, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mwambie ainuke kwenye hicho kiti. Nikamwambia ainuke, akainuka. Nikamwambia kalia kile kiti kile pale. Kile kiti alichotoka na kile kingine ni bora zaidi. Nikamwambia kalia kile pale. Akahama, akaenda kakalia kile pale. Nikamwambia umeelewa maana yake? Akasema sielewi. Nikamwambia kiti ambacho ulikalia aliyeingia hata kikalia kitabaki wazi. Alafu wewe hutarudi kwenye hicho kiti, utakalia kiti kingine kikubwa zaidi. Hivi ninaposema sasa hivi alitolewa huko mikoani akapelekwa moja kwa moja Dodoma huko. Alitolewa huko chini akapelekwa kule juu kabisa. Na kile kiti alichokalia kalia kile kiti kingine ambacho nilimwambia hama, kile ambacho alikuwa ameacha kule, alikufa ndani ya miezi mitatu. Sio kwamba niliomba mimi. Tena nilisikitika hicho kifo, sikupenda kwa kweli. Sikupenda kwa sababu yani mimi sikuomba afe, niliomba kwamba hicho kiti hata kalia mtu. Sasa kinywa cha nabii, si naelewa vizuri, kina nguvu. Yaani yeye pamoja na mkuu wake wote hawapo sasa hivi, hawapo. Yaani mkuu wake alifukuzwa, aliondoka. Yeye pamoja na yule mkuu aliyemuondoa kwa kumdhulumu. Maana nilimhoji sana, umedhulumiwa ama ni halali yako kutolewa, umefanya makosa? Kama umefanya makosa tubu ili tuombe rehema. Lakini akasema nimedhulumiwa. Kaambia basi utaona kazi itakayotokea. Siwezi kutamka neno mimi la maana. Yaani mimi upako wangu upo kwenye neno. Bwana asifiwe. Usiposikia neno lile na kulifuata na kulielewa, basi ujue umekosa ule upako. Kwa hiyo ikawa tumecheza na viti, viti vikaleta majibu. Mwingine naye nikamwambia nenda kule kwenye kazini kwako. Alikuwa yeye ni mkuu wa wilaya kwenye eneo la udaktari. Alikuwa daktari mkuu wa wilaya. Sasa nikamwambia mama, nenda kwenye eneo lako. Ukifika eneo lako naomba uende, nikamchukulia maji nikamwekea kwenye chupa. Nikamwambia nenda na haya maji, alafu ukifika eneo lile, eneo lako pale karibu na eneo lako pale pale nje kwenye ile ardhi, wakati umeshaomba maombi haya, chukua nawa mikono, jifanye kama unanawa mikono, watu watajua unanawa mikono, kumbe ndio unafanya vitu vyako. Wewe nawa tu, takase pale, hayo uliyotamka yote umemwaga pale, alafu ingia zako ndani. Ukifika gusa kile kiti kabla hujakalia kiti chako kile ambacho umeamua uko kwa yani alikuwa yuko kwenye matazamio tu, yani anachunguzwa, mshahara umesimamishwa. Nikamwambia wewe gusa tu kile kiti chako pap, sema nitarudi kwenye nafasi yangu. Usiseme kwenye kiti chako, sema nitarudi kwenye nafasi yangu. Sasa alipokuja nikamwambia, mimi aliniita, nilikwenda kwake.
Nikamwambia, nikasafiri kwenda kwake. Nikamwambia hebu tumuulize Mungu kinabii. Nikamwambia mama, kusanya kokoto hapa. Kusanya kokoto. Mawe, yani mawe madogo madogo yale. Nikamwambia kusanya. Akakusanya na nikamwambia kusanye bila kujua anakusanya nini. Yaani akakusanya mawe makubwa kwa madogo akachanganya. Katika kukusanya zile kokoto bila kujua yeye mwenyewe, katika zile kokoto kuna moja likawa ni kubwa kuliko wenzie wote. Lakini hakujua anachokifanya. Kwa sababu niliposema akusanye, nilimwambia Roho Mtakatifu aendelee na yeye. Yaani Roho Mtakatifu afanye, aongoze lile tukio. Sababu si yeye aliniambia. Akakusanya yale mawe. Aliyosema tunataka tujue nani amehusika kwenye mapambano ya kumtoa kazini. Nani amehusika? Sasa akakusanya mawe. Alipokusanya mawe nikamwambia weke hapo chini. Akaweka. Mimi ndio nikamwambia Roho Mtakatifu ninayemtumikia mimi ni yule Roho aliyeachwa na Yesu mwenyewe, ambaye anafunua mambo yeye mwenyewe, sio mimi namuelekeza. Nishazoea mafuta mafuta, maji maji, na muda wowote namuuliza Roho aniambie jambo lile lilivyo kama lilivyo, sio kwa yani kila siku una staili ile ile. Nikamwambia Mungu, nataka hapa leo useme nifanye nini? Sauti ikaniambia chukua hilo jiwe kubwa, mwambie mama alishike. Nikamwambia mama, shika ile jiwe kubwa. Yule mama alikuwa anatetemeka kwa sababu hajawahi kuona vitu kama vile, kwamba leo mawe inakwenda kuongea, leo mawe yanaongea. Badala ya mimi kusema kinachoendelea, mawe yakaongea. Sasa akashika mawe. Sasa aliposhika mawe, si mnajua Biblia inasema jiwe kuu la pembeni, si ndio? Lina maisha ya kiongozi. Sasa akashika lile jiwe, nikamwambia hebu lishikilie, lielekeze kwenye hizo kokoto, alafu liachilie. Kokoto zilikuwa chache kama 10 kuna ngapi? Maana nilimwambia okote bila kuhesabu. Sasa akaachilia ile jiwe. Alipoachilia lile jiwe, maana ni kubwa kidogo kuliko lile kokoto. Akaachilia lile jiwe likaenda likapiga pale katikati, pa likachagua, alafu lenyewe halikukaa, likaruka likaenda pembeni. Nikamwambia hivi, jiwe limepiga kokoto kubwa kuliko zote. Hili jiwe ni kubwa, yaani kokoto hili ilikuwa ni kubwa kuliko nyingine, na ile jiwe limeangukia kwenye jiwe kubwa kuliko zote pale. Alafu lile jiwe lililopigwa liliruka likaangukia pembeni. Kwa hiyo jiwe lililokuwa amelishika lilikuwa ni Yesu bila yeye mwenyewe kujua. Ile jiwe kubwa pale lilikuwa ni kiongozi mmojawapo alikuwa anaongoza watu kumpiga vita yeye. Nikamwambia mbona hapa mawe yanaongea ni kiongozi? Unaona unabii huo? Unataka imani kubwa hiyo, unataka imani ambayo imeshiba, unaweza usielewe. Nikamwambia mawe haya yaliyojaa nguvu ya Mungu hapa kwa maombi yameongea kwamba ni mkubwa mmojawapo ameshirikiana na wenzake. Akasema ni kweli. Nikamwambia umeona, lakini kitakalotokea hapa ni kwamba Mungu ambaye ndio jiwe lilikuwa limelishika, Mungu anakwenda kumpiga, alafu ataruka nje ya wenzake aliyokuwa anafanya nao mpango. Yaani atatupwa nje kwa sababu lilipigwa likaruka mbali. Kilichotokea baada ya maombi, alikuja kiongozi, alikuja mama hapa. Mama alikuja. Akaenda kule mama, akaweka kikao. Aliweka kikao wakati wanawai wanataka kupeleka jina la huyu mama daktari kumripoti ili ashughulikiwe atolewe ala moja kwa moja. Yaani kabla hawajafika, jina la yule kiongozi anayeongoza kumpiga vita, jina lake likawa limeshatangulizwa na watu wasiojulikana kumshtaki kwamba yeye na kabineti yake walifanya ufisadi, wenzie wote wameondoka, amebaki yeye peke yake. Unaona mambo haya? Kilichotokea sasa, ikabidi jina la huyu wa kwangu sasa nilikuwa namwombea likawa la pili. Lilipokuja kesi kubwa ikawa ya yule wa kwanza, na kumbe ndio huyo huyo anayeongoza kumuondoa daktari. Kesi ikamwangukia kubwa, yaani yeye ndio ilibidi afukuzwe kabisa. Mama akaagiza huyu mwingine aendelee na kazi, lakini achunguzwe. Akachunguzwa, kosa halikuonekana, ikaonekana alikuwa anabania sana hela, yani mafurushi ya kitumwa ya bidhaa Yeye hataki rushwa, hatoi rushwa, yani agawigawi watu wauzeuze. Kwa hiyo walimchukia kwa sababu hawapati marupurupu, alikuwa anafanya kazi kihalali vizuri, wao wakakasirika. Kilichowapata ni huyu jamaa kufukuzwa pale kazini na kufunguliwa kesi. Mama nilikuja nikamwambia kwamba wewe mwenyewe mama, inaonyesha pia hautakuwepo hapa, utahamishwa, lakini kazi unaendelea. Mama ni kweli alirudi kazini pale ndani ya mwezi mmoja wa pili akahamishiwa Same kuendelea kuwa daktari mkuu kwenye wilaya ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu, ndiyo maagano, ndiyo anayevifanya vitu viwe na nguvu. Hakuna kitu chochote chenye nguvu isipokuwa Roho Mtakatifu ndiyo hufanya. Kwa hiyo kama kuna kitu watu wanatakiwa wakimbilie, wakimbilie mafundisho yanayofundisha nguvu za Mungu. Yaani wakimbilie mafundisho, kwa sababu mimi nitafundisha namna hivi ninavyofundisha tayari nakufundisha wewe namna ya kuombea vitu viweze kuwa vya nguvu za Mungu. Nimeshakwambia vitu na mifano. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaona siku kitu kasa kwenye tatizo hili hapa naona nafunuliwa kitu fulani tayari, kwa sababu mafundisho ambayo ndio upako yameingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya Mungu si vitu. Nguvu ya Mungu ipo ndani ya mtu. Mungu alimtakasa mwanadamu akamiminia nguvu ya Mungu ndani yake. Mwanadamu hapaswi kuigawa hiyo nguvu kwenye vitu, badala yake aitumie kwa ajili ya kuleta mageuzi na kuleta mapambano dhidi ya adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ndio kuna nguvu, sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna nguvu, sio nje. Huko nje ni mtihani. Kwa mfano hii taa inawaka, unaona? Maana hivyo vitu wanavyoviita vya upako, maana yake ni taa ile inawaka. Sasa mimi naona badala ya kutumia ile taa nashindwa. Nataka kule kuna giza, taa hapa inawaka, si ndio? Badala ya kutumia moja kwa moja ile taa, nichukue taa nitumie, naona inakuwa ngumu. Yaani watu kutumia imani kwao ni vigumu, ndio maana wanaibiwa sana huko. Wao kutumia imani na mafundisho kama haya ni ngumu. Sasa anaamua kufanya hivi, taa ile inawaka. Sasa anataka amulike kule, anaamua kuchukua kioo. Anakinga kioo hivi, afu anaanza kufanya hivi. Sio kama mnafahamu kufanya hivi, kioo kinachukua kule mwanga kinapeleka. Lakini kile kioo sio taa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kile kioo sio taa, ndio unapozungumzia vitu wanavyoviita vya upako. Sio vitu vya namba moja kuviamini. Ni vitu ambavyo ni baada ya kuwa wewe option ya kuikamata ile taa na uanze kumulikia inakuwa ngumu. Imani inakuwa ngumu. Haleluya. Lakini mtu mwenye imani thabiti, Musa kwa Musa alitetea akasema, wataniaminije? Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4, wataniaminije mimi? Ndio maana Mungu akasema, sawa, si una fimbo hapo? Ukitaka ujue kama ni vitu vya kawaida, fimbo ya Musa ile, kumbuka alikuwa anachungia kondoo zake na mbuzi, si ndio ile ile? Kweli alikata kwenye mti mwingine kwamba iwe ya upako. Ndio maana nikakwambia mafuta yale yale mnayosikia mnaitwa ya upako, yenyewe ni dawa hata kabla haijaombewa. Ile fimbo ya Musa aliyokuwa nayo ya kuchungia, Mungu alichukua fimbo hiyo hiyo akaona aitumie iwe ni mfano wa kwenda kuchunga kundi la wana wa Israeli. Alibadilisha tu toka kwenye ulimwengu wa mwili kuja kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amejitetea, siwezi, sina imani, mimi wataniaminije? Akaambiwa hakuna shida, tupa fimbo chini, fimbo ikageuka nyoka, ndio akaamini. Yaani ni watu ambao ni wagumu kuamini ndio wanaopaswa kutumia mavitu sana. Lakini siku zote jifunze kuwa na imani kubwa. Lakini unapoona Roho Mtakatifu anakuongoza utumie kitu, ni vyema uongozwe wewe mwenyewe kuliko mtu mwingine akaja akakwambia kwenye kitu hicho hapo, tumia hii, tumia hii, tumia hii. Yaani kuna watu huko wana mafurushi kama vile ndani ya nyumba, wana mafurushi kama vile ilizi yani. Ana chumvi, ana keki, ana sabuni ya upako, ana yaani ukimuuliza hii inafanya kazi gani? Yaani huyu hawa miungu wamepangana Chumvi ameshindwa, mafuta ameshindwa, yani miungu ako hivi ndani ya chumba. Huyu mafuta, hapo pana maji, hapo pana sabuni, hapo pana. Ukimuuliza hivi una Mungu wangapi? Anasema mmoja. Je, Mungu wako mmoja anaweza akatatua shida zako zote? Ndiyo. Kwa hiyo Mungu mwingine ni chumvi, Mungu mwingine mafuta, Mungu mwingine sabuni, Mungu mwingine. Kwani huo upako usingekuwa ni nguvu ya upako kama ni nguvu isifanye mambo yote? Kwa sababu Yesu anafanya mambo yote, Roho Mtakatifu anafanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni heri usiwe na hivyo vitu ulivyoviandaa.